Ikatoke na nguvu zao. Na kubariki Bwana. Wale wanatuwatch katika online, wale wako hapa ndani, wale wanatusikiza hata wakiwa kwa barabara, pale popote wakiwa kwa makazi zao, wakabarikiwe na wewe. Tunakuinua, tunakubariki. Baba, ni asante kwa sababu ya uhai ambao umetupatia na nafasi hii. Jina lako litukuzwe na uinuliwe. Naomba malaika wako akashuka mahali hapa, anga hii nimeitakasa, naomba maneno yote mabaya ya kuleta ugumu yakaondoke katika jina la Yesu. Tunasema wewe ni Mungu. Malaika wakashuka hapa Bwana, na miujiza ikatendeke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Nashukuru Bwana. Ya. Sasa ningetaka tuingie katika neno la Bwana, na siku ya leo nitaongea kuhusu overcoming challenges in life. Unajua ni vizuri kuelewa kwamba katika hii life, hii maisha ambayo tunaishi kuna challenge. Challenge ni changamoto. Changamoto zitakuja baba, lakini zikikuja unakabiliana nazo. Kuna watu changamoto zikikuja huwa wanatoroka. Wengine hata wanaacha mabibi, wengine wanaacha mabwana kwa sababu changamoto zimekuja. Lakini challenge ikikuja, kabiliana nazo. Bwana apewe sifa. Maana hata ukienda Amerika kuna challenge zao. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kule Amerika usifikirie tu wale wanaharanga. Kule unafanya kazi zaidi. Unafanya kazi zaidi hata kuliko Kenya kwa sababu nyumba inalipwa pesa mingi. Almost karibu 200,000 ama sasa inabidi ufanye kazi mpaka ile inaitwanga ya ziada so that uweze kumudu maisha yako. Kwa hivyo ningetaka kuambia mtu ya kwamba challenges zitakuja, lakini kuna sure moja ya kwamba wale wako ndani ya Kristo challenges zikikuja watashinda. Bwana apewe sifa. Kama umeshinda challenge za ndoa, kuna za pesa. Kama umeshinda challenge za pesa, kuna za magonjwa. Kama umeshinda challenge za magonjwa, kuna ya family. Kuna challenge inatokea hata kwa family. Unakuta kwamba wewe na dada yako hamuelewani, wewe na ndugu yako hamuelewani. Hiyo ni challenge. Na lazima ujifunze kupelekana nayo. Unakuta kwamba wewe umeokoka na ndugu yako hajaokoka, ni mlevi. Alafu analeta ulevi mahali huko na wewe hutaki ulevi. Hiyo ni challenge. Ama muelewe challenge. Ni changamoto hizo. Kwa hivyo ujue vile utakabiliana ama vile utakaa. Na njia moja inafanya kwamba watu washindwe kushinda changamoto kwa maisha ni kukumbuka yale mambo yaliyopita. Kuna mambo ulifanya, Bwana apewe sifa. Ulikuwa mwizi, ulikuwa kahaba, ulikuwa unafanya ujanja, ulikuwa mkora. Mambo kama hayo wakati umeokoka ni challenge ambazo unafaa kuachana nazo. Lakini watu wengi huwa wanadwell katika past na vile walifanyiwa na vile alifanyiwa. Ukidwell katika past hautashinda changamoto. Bwana apewe sifa. Avoid dwelling in the past mistake. Bwana apewe sifa. Avoid in dwelling in the past mistake. Zile mistake ulifanya kitambo. Bwana apewe sifa. Unajua si mambo yote unaweza kufanya perfect. Haleluya. Si mambo yote unaweza kufanya perfect. Kuna mahali hata ukijaribu unakuta tu kwamba ume mistake. Hata ukijaribu kuongea vizuri unakuta kwamba tu katika kupita kuongea vizuri unakuta kwamba umeteleza. For example, kuna mtu tunaweza kumpatia matangazo kwa madhabahu aanze kutangaza. Atangaze vizuri, asome matangazo, alafu mwisho amalize aseme kwamba na nyinyi ninawaona vile mnakaanga hapa vichwa zenu kama zishange vizuri. Kama unataka kwako kanisa toke uende. Sasa unaona mtu anataka kuharibia kanisa. Sasa ukidwell katika mistake kama hizo itakufanya usiende mbele. Kitabu cha Isaiah 43 verse number 18 na number 19. Isaiah 43, Isaiah 43 10, 18, 19. Isaiah 43 19, 18 to 19. Hapo ndio tunaanza kusoma na tunataka tuone ni nini Mungu anasema kuhusu the past. Do not dwell in the past. Avoid to dwell in the past mistake. Biblia inasema namna gani? Mistake zile ulifanya, vile ulipata mtoto mapema, vile ulizaa ukiwa kwa shule, hizo ni mistake. Sasa you do not dwell in that mistake. Sasa usimame vizuri. What the Bible says, Biblia inasema kwamba msiyakumbuke mambo yaliyopita wala msiyatafakari mambo ya zamani. Sikiza, ni onyo tumepewa, tusikumbuke mambo ya kitambo na tusikumbuke mambo tuliyofanyiwa. Kudwell katika past inakufanya kwamba challenges zinakuwa nyingi, kwa sababu you are still na watu wamedwell pale, kama si fulani alinifanyia, kama si mtu fulani ningekuwa mbali. Wacha kudwell hapo.
Just move, enda mbele. Sasa ukishinda ukituambia mambo ya mtu fulani na hayuko alishaenda, nini na unatusaidia? Ukidwell katika wao wazazi wako nisaidia, hawakunisomesha, ndio sababu niko namna hivi. Tafuta kitu ya kufanya. Move on with life. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama uliachwa, kubali kuachika na usonge mbele. Don't be there, oh, sasa kama si nani alinifanyia, saa hizi ningekuwa mbali, ningekuwa mbali. Don't dwell in the past. Na watu wengi wanashindwa kumove mbele kwa sababu ya kudwell in the past. Listen to me. Yale mambo ulifanyiwa, Bwana apewe sifa. Unajua hata unaweza kuwa uliumizwa na mtu mkubwa. Sasa you dwell in the past. Kama si ule mtu kunifanyia hivi, ningekuwa mbali, ningekuwa namna gani? Wacha kudwell katika past. Kama ulifeli form 4, ulifeli, ulifeli. Hauwezi rudi tena kurudia. Ulifeli. Na iliisha hiyo. Bwana apewe sifa. Kama ulianguka, kubali ya kwamba kuna marks ulipata ya chini na hiyo ndio ulipata. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa ninaangalia jana my life. Nikawa ninaangalia kwamba kweli kama tungedwell katika past na condition, watu waangalie, Mungu akupime na condition zako. Wengine hatunge qualify kuwa wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. It is the truth nakwambia, hatunge qualify. Mimi singekuwa nimekuitwa mchungaji. Lakini kwa sababu hatudwell katika past, kuna vitu watu watabaki nazo, wacha wabaki. Kuna vile watu wanakujua kwa village yenu. Unajua kuna majina mlikuwa mnaitana kwa village ya vijana. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine hata wakikupatia namba utume pesa, unaona ile majina yanatokea si alikwambia. Kuna wengine wameandikwa wanaitwa kwa sumbua. Sasa hiyo sumbua, wewe umesema kwa kazi sio sumbua. Don't dwell in the past. Bwana apewe sifa. Kama kuna mtu alikunyang'anya pesa na alienda, wacha kudwell katika past. Ukishinda hapo, oh, kama sasa si pesa alininyang'anya, hii biashara yangu ingekuwa mbali, tafuta njia usonge mbele. Bwana apewe sifa. Kama ulizaa ukiwa high school, ulizaa, kubali, ulishakuwa mama, move on. Don't dwell there. Oh, kama kijana alikupatia mimba na akakuacha, so wewe si wa kwanza kuachwa. Bwana apewe sifa. Move on. Praise the Lord. Tafuta njia nyingine. Kama mtu mlikuwa mmeshikana naye na akaondoka katika hii dunia, don't dwell pale. Kila siku unakaa chini, unakaa pale unalia. Sisi tunafikiria ni kuomba unaomba, kumbe unafikiria jamaa aliyekufa. Don't dwell in the past. Bwana apewe sifa. Because the Bible says ya kwamba Bwana anataka kufanya jambo jipya. Tazama mstari wa 19 inasema kwamba tazama, nitafanya jambo jipya sasa, nitachipuka. Je, hamtalitambua? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika mji kame. Ni kusema kwamba ukisikia Biblia inasema kwamba mji kame, mji kame jangwani ni mahali uko katika changamoto, mambo haiendi sawa sawa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna watu walikuwa kwa hii kanisa na walitoka, walishaenda, tuliachana nao na tuna move mbele. Bwana apewe sifa. Na wengine wanakuja, na wengine watakuja, na wengine watakuja, na kanisa litajengwa katika jina la Yesu. Kuna wengine wakisikia tu tukitaja mambo ya rent, wanatoroka wanaenda. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wakisikia tunataka kununua plot, wanatoroka wanaenda, maana wanataka kubeba mizigo. Baada ya tuto in the past, sisi tuna move mbele. Maono yetu ya kujenga, maono yetu ya kupata uwanja bado haitauawa kwa sababu kuna watu waliondoka. Bwana apewe sifa. Kuna watu hata wanakuambia, wanakushika, wanakuambia mchungaji, sisi tuko pamoja na wewe. Tuongoze, tuonekanie. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba wewe tuonyeshe tu ni wapi unataka uwanja tununue, tu possess hiyo uwanja. Bwana apewe sifa. Lakini baadhi ya wale walikuwa wananiambia hiyo maneno Bernard, siku ya leo hawako. Na ninakaa sisi ninaangalia kama si mwito Bwana ameniita, ningekuwa nimegive up. Kwa hivyo usidwell in the past. Watu watakuvunja moyo. Bwana apewe sifa. Unaona hata kanisani watu wana pledge na wanakataa kutoa. Don't dwell in the past. Mwenye alipledge akakataa, akafikiria amepledge Pastor Janes, wacha Mungu akutane naye. Praise the Lord. Hata ukienda PCA ujifiche kule, Bwana ako PCA. Hata huko utakuta kuna vitu inaendelea. Ukienda Catholic pia utakuta kuna vitu zinaendelea. Praise the Lord. Ukienda Anglican kuna vitu zinaendelea. Ukienda ABC kuna vitu zinaendelea. Praise the Lord. Kwa hivyo hauna bahati. Kama hapo umekimbia kwa sababu tunanunua uwanja, ukienda kule utakuta kwamba kuna gari ya mchungaji itaka kununuliwa na lazima mtainunua. Kwa hivyo afadhali ungekaa tu hapa tununue plot. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ukienda kule utaambiwa kwamba kuna nyumba ya mchungaji inalipwanga. Allowance ya mchungaji ni 50,000 per month. Na lazima uchangie.
Na unaambiwa kwamba lazima ukuwe na membership ujulikane kama wewe ni wa hii kanisa. Na kitabu inatolewa ya black. Inafutwa kitabu kubwa ya kuandika majina. Bwana apewe sifa. Nyinyi hamjui kuna mahali record kunaandikwa mpaka record ya tithe. Kuna karani amewekwa kuandika record ya tithe. Mwezi huu Justus Mwiringe alitoa 2,000. Inaandikwa chini. So hiyo ndio huwa inakupatianga membership card. But tunashukuru Mungu kwa sababu mwana wa Mungu haangalii hizo vitu. Don't dwell in the past. Kuna watu wanakuambia tutasimama na wewe. Pastor will support you. Mimi mpaka siku hizi mtu akiniambia atasimama na mimi ninaangalianga tu. Yule ambaye ametoa ndio nasemanga huyu sasa ndio kusimama. Huyu wa kuongea wachana hatapita. Bwana pesa. But huwezi kujua niko katika past. Kuna watu wanataka tu kukuumiza. So if you want to move and overcome challenges, lazima uondoke katika past katika jina la Yesu. Maana past always. Sikiza sasa tuliambiwa utafanywa na sasa kama hujafanywa, move on. Praise the Lord. Wacha kudwell pale sasa nimekwama, maisha yangu imekwama, unakwama pale mpaka afya yako ya mwili inadhoofika, ukishinda ukiongea, Bwana apewe sifa. Ukikutana na mtu unamwambia kama si fulani maisha yangu ingekuwa mbali, kama si mwalimu fulani kunipewa kwa shule. Hata sisi tulikuwa na walimu walikuwa wanatupiga na bakora. Praise the Lord. Na tuliondoka kwa hiyo shule, sasa tuko wapi? Sasa mimi ni mzee. Praise the Lord. Now I'm preacher. Mimi ni mhubiri. Na wakati ule nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa mtu wa kawaida. Sasa Mungu ameniinua. Ukicheza cheza hapo ukifikiria kesho utasikia nimekuwa wasia. Ukikaa utasikia nimekuwa bishop. Ukicheza cheza tu hapo. Bwana apewe sifa. Nilisikia jana mhubiri mwingine akiniita apostle. Si unaona majina zinakuja mingi. Zitakuja tu. Ikuja apostle, ikuja gani, we receive it. Bwana, si mimi nilimwambia niite, ni yeye aliniita apostle. Nikasema basi kama ni Mungu amemtumia, mimi ni nani? Na anajua vizuri vile naitwa. Kwa hivyo tusidwele katika challenge. Tusidwele katika mambo yaliyopita, mambo yenye ulifanyiwa, mambo yenye ulidanganywa, mambo yenye uliambiwa kwamba kuja mahali upate kazi. Don't dwell there. Hiyo ilishapita. Kitabu cha John chapter 16 verse number 33. Sijui kama Justus atatusomea, labda tu kama Biblia yako ikue haiendanishi na sisi vizuri. Na kama hata pia nani amefungua Kiingereza pia tusomee na Kiswahili na Kiingereza. John chapter 16 verse 33. Ni mstari wa mwisho kabisa. Ni maneno Yesu mwenyewe alikuwa anaambia wanafunzi. Hata Yesu alikabiliana na challenge. Bwana apewe sifa. Alikabiliana na nini? Changamoto. Kuna siku moja anatakana kulipa kodi. Ilikuwa ni challenge. Akaambia Petero, enda kwa bahari. Samaki ile utakamata ya kwanza, toa kodi yangu na yako, ukalipe. Inasema namna gani?
Hayo nimewaambieni
Haya nimewaambia,
mpate kuwa na amani ndani yenu.
listen, tumeenda polepole ndugu yangu, mpate kukuwa na amani. Kama kuna kitu itafanya ushinde challenge ni kukuwa na amani. Jipe amani mwenyewe. Kuna watu wamekosa amani, hata akuli, hata halali. Mtu anakaa usiku anafikiria yake, nani wangu aliniambia mimi ni funda, aliniambia mimi sitaki kuoleka, aliniambia. Na sasa unaona miaka yenye umepita. Unajua kuna miaka mtu anafikanga, unaona ni jioni, mpaka unasema chochote kinatokelezea mbele nitachukua. Changamoto lazima tushinde katika jina la Yesu. Praise the Lord. Me, I know what I want. Kwa hiyo si chochote kinatokelezea mbele. I know what I want. Mimi nataka gari kubwa. Kwa hivyo si kagari atakakikuja ati kwa sababu nataka gari kubwa na ikiwezekana milioni 18. Hakuna shida. Vitu hizi ziko kwa Bwana na Mungu ndiye hupeana kila kitu. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu ndiye anapeana nguvu. Kwa hivyo hata gari Mungu anaweza kukupatia. So mtu akikosa amani anaweza kukula kitu yote ambayo itakuja, hata chafu. Kitu chochote ambacho kinapita mbele utakula. Ni vizuri kuwe mtu wa kiwango standard. Lazima uinue standard ndio ushinde changamoto. Si ati kusema kwamba sasa mambo ilishaisha, sasa chochote kitakuja mbele. Uchukue. Juu ulishajaribu ya kwanza, ukajaribu ya pili, ukajaribu ya tatu. Sasa umesema kwamba kijana wa miaka 30 anaoa mama wa miaka 56. Mama tayari hata mbele imeanza kutoka mama. Bwana apewe sifa. Ama msichana kwa miaka 30 anaolewa na mzee wa miaka 70. Sasa miaka 70 na 30 mnapeleka na watu kusema kweli. Si ujue kenye unataka. Praise the Lord. Me, I know what I want. Bwana apewe sifa. Na niko very keen kuchagua kwa sababu sitaki kuchukua tu mbembe si mbembe. Kuna tumbembe twingine hatuna afya. Kuna mbembe ya kipindi, si unaielewa?
Ama mchile mbegu ya kipindi tulikuwa tunakula wakati wa njaa. Nyinyi mlikula ama mnaitikia tu? Kuna wakati mahindi ilikuwa inakosa, mahindi ya yellow ilikuwa inapatikana, inaitwa mahindi ya kipindi. Na tulikuwa tunakula hiyo. Yaani wakati huo unajua ulikuwa unatoka kama hapa, unaenda kama kule Ngara kutafuta mahindi, haipatikani. So kitu ilikuwa inapatikana sana ni ngano. Tulikula ngano, tulikula chapo sana. That is was ilikuwa 90, 1992, 93, 95 hapo. Wengine hapa mlikuwa hamjazaliwa. Sasa hata vitu nawaambia mnashindwa mambo ya ngano na kipindi. Hiyo mahindi inaitwanga China ni ya kulisha ng'ombe. Sasa ilikuwa inaletwa hapa, sisi ndio ng'ombe tunakula. Na ilikuwa ya dhamana sana. Unajua mahindi mkebe moja, kilo moja ilikuwa inatoka shilingi 260. Kwa hivyo kupatikana ilikuwa ni ngumu. Bwana apewe sifa. Lakini tulishinda hii changamoto, hatukutweli pale, tulishinda. Hii ni past tunajaribu kuelezea. Ilikuja na tukapita katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. So usijiweke katika past. Past itakufanya usiende mbele. Kuwa na amani. Enda ulale usingizi, waende kujisumbua. Kuna mambo hata ukijisumbua huwezi ukabadilisha isipokuwa ni Yesu aingilie. Bwana apewe sifa. For example, mtu amekuacha, amekukataa. Hata ukataa kulala usingizi, useme nimekataa kukula. Kwanza yeye unakataa kukula na yeye anakula. Praise the Lord. Sasa wewe unateseka. Kula unaone. Kwanza kukonda, usijikondeshe. Shinda changamoto. Yesu anasema tuwe na amani. Endelea.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwengu kuna dhiki nyingi,
lakini jipeni moyo,
lakini jipeni moyo.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Yesu ameshinda ulimwengu. Na kama Yesu ameshinda ulimwengu, na sisi ni wa Yesu, na Yesu ako ndani yetu, na sisi tuko ndani yake, mambo itakuwa mazuri katika jina la Yesu. Maana Yesu alishashinda ulimwengu. Tusomee na Kiingereza. Nataka tuelewe kila mtu, hata mwenye wako online, wenye wako Japani na kule kwingine waelewe. Bwana apewe sifa. How to overcome challenges in life.
These things I have spoken to you.
Weka microphone vizuri.
These things I have spoken to you, that in me you have peace.
Yes. In me have peace.
In the world you will have tribulation, but be of good cheer.
Be of good cheer.
I have overcome the world.
I have overcome the world. Yesu ameshinda dunia. Na kama Yesu ameshinda dunia na uko ndani ya Yesu, unajisumbua nini? Unajisumbua nini? Nilikaa hapa leo, kuna mambo ilikuwa inataka kunisumbua, nikasema ninajipatia amani. I don't want anything kukuja ku trap my mind. In Jesus name I overcome this katika jina la Yesu. Trouble ni nyingi, mambo ni mingi, mambo itaisha. Ukimalizana na hii, hii inakuja. Bwana apewe sifa. Tukiombea pesa, ukipata pesa ingine inatokelezea. Tukimalizana na hiyo, ingine inatokelezea. That was hata kwa kanisa haitawahi kuisha. Watu wa kuombea hawatawahi kuisha. Kwa hivyo ukiona mtu alitokelezea jana ametokea leo, usifikiri ati yeye ako na mashida sana. Ni challenges zimekuja na hizo lazima tuziombee ziishe. Yesu anasema kwamba nimeushinda dunia, nimeshinda ulimwengu. Kwa hivyo hata wewe ukashinde, kaa na amani katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ulifanya ukiwa mtoto. Kuna mambo ulifanya ukiwa high school. Kuna vitu umefanya ukiwa mtu mkubwa. Hizo vitu siwezi zikukosesha amani kwa sababu umeshabadilisha, umeshabadilika, uko ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Lakini changamoto zikikuja, unaanza kusema kama si Betty kuniibia pesa zangu, saa hizi ningekuwa mbali. Nilikuwa na a lady here. A lady alikuwa amenichokeza. Anakuja ninajaribu kumadvise. Ninamwambia, ananiambia fulani ameniacha, amekimbia na 20,000 yangu. Fulani nikamuuliza na wewe unawapatianga pesa namna gani? Kwa nini unawapatianga pesa? Ananiambia sasa unajua ukipenda mtu, nikamuuliza ukipenda mtu sasa ikisemekana ukipenda umpatie pesa kwanza. Wewe uko na kasoro. Bwana pesa. Nikajaribu kumwombea, nikajaribu kumwombea, nikajaribu kumwombea. Baadaye alichomoka akaenda na sijui alienda wapi. Hata sijawahi kumuona. Bwana pesa. Kwa hivyo challenge hazitakosa kuisha. Mahitaji itakosa kuisha kanisani. Bwana pesa. Leo tukilipa rent tunataka mchungaji tumwangalie. Tukimaliza mchungaji, gari la mchungaji. Hauoni kama hizo ni challenge? Na wewe unataka kutoroka, unataka kutoroka uende wapi? Mpaka tununue gari ya mchungaji. Hata mtaki kusema amen maana mmekasirika. Sasa mimi mwenyewe sina gari. Na pastor anatuambia mambo ya gari. Kasirika kabisa. Gari lazima ikuje katika jina la Yesu. Wewe endelea kukasirika. Hata ukikataa kutoa shilingi yako, Bwana atatuma mtu mwingine. Kwa Kwa hivyo lazima tusonge mbele. Bwana apewe sifa. Tuko na changamoto zetu za hii kanisa. Tuko na changamoto zako za nyumbani, lakini lazima tu overcome. Bwana apewe sifa. Leo unaona tuko wengi, kesho tumepungua. Unaona dada fulani tulimkaribisha, leo hayuko. Ndugu fulani alikuja vizuri tukamkaribisha, leo hayuko. Bwana apewe sifa. Hiyo ni changamoto. Bwana apewe sifa. Unapenda mtu unamkumbatia, kesho amekuacha kwa matai. Ni changamoto, lakini lazima tuzishinde katika jina la Yesu. Na ile isituzuie kufanya uzuri, kwa sababu tutalipwa na mazuri yetu na matendo yako yenye unafanya. Bwana apewe sifa. Unasikia mtu anasema Bwana asifiwe, mimi nitatoa 5,000 ni ya kusupport mchungaji. Alafu unangojea 5,000 ngo usione. Ameenda nazo. I remember challenge niliyozipata wakati wa ordination. Mtu akapledge akasema gauni yenye itavaliwa na mchungaji hizo 12,000 ni mimi nitatoa. Grace hiyo wakati hata huko hapa. Hata huko umejulikana kama utakuja. Mchungaji huyo ametoka mbali. Kwa hivyo nikikwambia ku overcome challenge ninajua. Kuna wakati nilikuwa na washirika watatu. Kuna wakati nilikuwa na washirika ambaye hauwezi kujua kama kesho watarudi. Maana hawa wasichana wa nyumbani huwezi kujua kama amefutwa kazi. Kwa hivyo nilikuwa kwa maombi, Baba, dada fulani usikubali afutwe kazi. Maana anaweza futwa aende. Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa hapa anaitwa Mora. Mama huyo alijitolea sana. Hata ikitambaa mnaona hapa ni yeye alinunua. Ni vizuri kuangalia vitu ambazo zimefanywa na watu kanisani. Lakini sasa mama siku moja nilishtuka tu akuje church. Kumpigia simu, akaniambia mimi niko Kisii nalima. Nilifutwa kazi. Hiyo si challenge. Bwana apewe sifa. Wakati wa ordination kuna mtu alisema atatoa shilingi 13,000 ya kununua gauni yangu. Huyo mama akatoa shilingi elfu ngapi? Mbili. Kukatokelezea kitu fulani. Kidogo kidogo akachomoka akaenda. Kidogo akafutwa kazi kule alikuwa. Niliongoja pesa, nikaongoja, singejua pale. Nilirudi kwa Mungu, nikaambia Mungu, nionyeshe njia ya kufanya, kwa sababu Yesu anasema I have overcome. Tutafanya nini pesa ipatikane? Singe pesa ile pale, sasa huyo dada, sasa my ordination itakuwa namna gani? Challenge nyingine tumepata wakati wa ordination ni mahali tulishonea nguo zetu. Tumeshalipa hiyo shilingi 13,000. Tumeilipa, tumemaliza. 2 weeks kama imebakia tufanye ordination. Tukaandikwa SMS ya kwamba nguo zetu zimefungiwa kwa sababu yule mama alikuwa na deni ya banki. Kwa hivyo amechotwa na kazi imefungwa. Wacha tuone giza. Inaitwa blacklist ama ni black what? Bwana pesa. Nisaidie, ni blacklist ama ni black what? Blackout. Hiyo si changamoto? Hiyo ni changamoto kwa sababu washirika wametoa, hata hali zinafikiria kukua hapa. Wale watu walikuwa hapa na kina Dorcas na kina Minister Nasi, na pia na Minister Nasi alikuwa, watu walikuwa Minister Nasi wakati ile alikuwa maternity. Na kuambia niliona blackout. Niliona giza. Hii SMS iliingia usiku namna hivi, unasoma ni kama unaona hujui kusoma vizuri. Alafu nikaona kama sijui kusoma vizuri, nikapigia mtu mwingine. Mwenye tulikuwa kwa ordination, tulikuwa group karibu ya watu 30. Nikampuliza, nikamuuliza anaitwa Pastor Matthew. Nikamuuliza Pastor Matthew. Nikawa mimi sijui kusoma vizuri namna gani. Akaniambia ni hivyo vile kulivyo. Nikamuuliza sasa tutafanya namna gani? Tukaandikiwa SMS nyingine, tukaambiwa mtu aombe nguo ya kufanyiwa, mtu aombe nguo yenye ataordiniwa, atafanyiwa ordination nayo. Bwana apewe sifa. Hiyo ni challenge. Tena kesho asubuhi tumepata simu nyingine. Kila mtu atafute nguo mpya. Hawezi kufanya ordination na nguo ya mtu. Hiyo ni blackout. Mimi hata nilikuwa nimekimbia kwa Mathare kwa pastor yetu mwingine. Niliona wakati nilisemekana kuomba, nikaona yule pastor tunajua kuna mtu tunalala wanatoshana naye. Nikaona nguo yake nimevaa, nimetosha. Nikampigia simu hiyo siku, nikamwambia ndugu kumeharibika. Akaniambia nitakupatia gari, lakini shati lazima ushoneshe. Nikamuuliza sasa shati itakosti pesa ngapi? Na kwa sababu ni fundi akaniambia shati itakosti 1,300. Nikamwambia hiyo at least hiyo tunaweza tafuta kwa sababu ya gamu ni mingi. Nikaendea hiyo gamu. Nimeendea gamu, nimeleta gamu kwa dry cleaner, hata niliweka tu hapa kwa nini hapa. Nimepata simu. Gamu ikiwa kwa dry cleaner nimelipa. Ati ya kwamba hizo nguo za mtu mwingine huwezi ukavaa, maana iko na roho ya huyo mtu. Pengine amezikana na iko na roho ya kuzikana. Sasa sema kuisha, sema kuchanganyikiwa, nilishindwa. Kwani ni shetani hataki tufanye ordination ama namna gani? Mtu mwingine akaja kusema hapo madhabahu ya kwetu imeinuka, mapepo. Kwani mapepo inaweza kuwa imeinuka wachungaji hao wote? 30 wachungaji 30 wote. Bwana apewe sifa. Nikapigia mwingine akaniambia mimi tayari nimecharge sote.
Nimeenda kupima nguo yangu mahali, nikajua ni mimi nimebakia. Yesu anasema I have overcome. Niliingia kwa magoti, maana niliangalia washirika wangu. Unajua washirika wako unawajua kiwango chao. Ninajua kiwango ya Alice. Anaweza toa afike mahali hata ukimwambia atoa utaona akuangalia namna hivi tu. Mchungaji, hata ukiniambia hata ukiniinamisha mahali sina kitu. Nikajua wale wameinamisha wana kitu. Na hatuna pesa yenye kwa account. Nilienda kwa magoti nikamwambia Mungu nisaidie. Hii ni neno Yesu anasema kwamba uwe na amani. Nimeushinda dunia. Mimi niliona Mungu. Nilikuja hapa asubuhi nikakaa hapa kwa kiti. Nikapigiwa simu saa 12 na mtu. Baada ya kumaliza maombi yangu ya saa 9, nikapigiwa na mtu 6. Akaniambia mimi naitwa fulani, ninaomba, nilipewa niaba yako na mke wangu na tuko na sherehe kwetu, gathering family, nikataka tuende utuombee. Nikataka tuende utuombee. Nikajua aya, tuwaombee. Mimi nilisema kama Bwana unataka nisaidie huko, sitaki kujua. Ni kile najua challenge nimeshinda. Nilienda huko. Na huko ndio nilienda, ni Mungu akafanya muujiza. Nikapatiwa shilingi 37,000. 37,000. Wewe shida shida tu hapo kusema sema oh, sina pesa kulipa nyumba. Hata ninaona black. Wewe endelea kuona blacklist. Na black what? Endelea kuona. Bwana pesa. Hata umeme ikipotea lazima tutafute njia nyingine. Generator iko. Si mumeenda kwa supermarket zile zimezima. Unaona stima inapotea dakika moja, unaona moto nini imewaka. Usishinde hapo. Kama umefutwa kazi mahali pengine, tafuta ingine. Wacha kushinda shinda hapo ukisema sasa unaenda unapigia mtu magoti kama Mungu. Toka enda tafuta kazi mahali pengine katika jina la Yesu. Yesu anasema kuwa na amani na uwezi ukashinda changamoto kama una amani. Bwana pesa. Sasa kama mtu amekuacha na hakutaki utafanya nini? Na amesema sikutaki. You are useless, you are stupid. Sasa utafanya nini? Utaenda kukarakara hapo shikatakata umwambie haki sitakupatia mzigo. Praise the Lord. Move. Yesu anasema nimeshinda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Jambo la pili, tusikae na wasiwasi. Tusikae na nini? Na wasiwasi. Philippians chapter 4 verse 6 mpaka verse number 7. Philippians chapter 4 verse 6 mpaka verse number 7. Paulo anasema namna gani? Nataka uangalie maneno ya kushinda challenge. Shinda changamoto, wacha kushinda ukijua hapo. Hii nilifanyiwa, hii hiyo kanisa wanipendi, hii wewe makanisa zote upendeki. CFF upendeki, Catholic upendeki, PCA upendeki, CG PAG upendeki. Utapendeka wapi wewe? Yaani hakuna kitu unaweza kuvita. Mtu aweze kusema wanawake wote ni wabaya. Lazima uangalie hata uko na kasoro. Usinde changamoto, usishinde katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ukioa mwanamke anajua kuosha nyumba, anajua kufua nguo, anajua kufanya kazi zingine zote. Alafu kasoro ikuwe ni kupika tu ugali peke yake, ugali inatokanga mbichi. Sasa huyo mwanamke ni wa kuachwa kweli? Wazee, wewe mwanamke ni wa kuachwa? Wewe mwanamke kaa naye, mfundishe namna ya kupika ugali. Bwana apewe sifa. Na kuna mwanamke anajua kupika, lakini mambo ya usafi ni shida. Nguo zinakuwa chafu mpaka zinawekwa chini ya lungu. Unakuta mpaka zile za mtoto amefanyia kazi ya ile mtoto amefanyia ile kazi yao, anaziweka chini ya lungu. Learn how to win challenges. Bwana apewe sifa. Hamjui kuna watu wanajipaka marashi lakini hajaoga. Jifunze kushinda changamoto katika jina la Yesu. Bena kuna watu wengine kwa hii kanisa tuwavumilia, itabidi wavumilie. Hata kama tabia yao ikupendezi, itabidi wavumilie. Usichoke na watu, hiyo ni challenge. Hata mtu ukiona pastor anahubiri na anaenda nje sana, usichoke naye, ni challenge. Siku moja atashinda katika jina la Yesu. Atakaa vizuri, wacha kukasirika. Ukiona tunafanyia mtu deliverance leo, kesho deliverance, kesho ingine deliverance, usichoke. Kuja ushike mtu tufanye deliverance. Mapepo zingine haziendangi mara moja. Unajua mtu anaweza kuwa na mapepo 70 iko ndani yake. Hatuwezi maliza Sunday moja. Tunatoa leo 10, tunabakisha 60. Saa Wednesday anakuja tunatoa 10, inabakia 50. Pole pole tu mpaka akuwe mkamilifu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni challenge. Kwa hivyo Justus, kutoka leo hakuna kuchoka. Kamata mtu hata ukirushwa chini, amuka. Shika tena. Sema ni Bwana nikiitwa, kama alisema nikiitwa nitaitika, nikiitwa Nitafanya kazi ya Bwana. Sasa hizi kazi ya Bwana ndio hiyo, ndio kazi ya Bwana. Usifikirie kuna kazi nyingine. Hiyo ndio kazi sasa, uko kazi. Kwa hivyo hakuna kuchoka. Wewe ni uambie Mungu akupatie nguvu na ukule vizuri. Ukifika hapo ukiangusha mweleka, unaamka. Tunaendelea. Bwana apewe sifa. Lakini si ati tunafanya mtu deliverance, anaanguka chini, anakugonga kidogo, anakugonga. Kuna siku niligongwa hata hapa na nilivumilia kama mwanaume. Kuna mtu alijua na nikajikaza. In the name of Jesus, come out! Lakini ile uchungu nilikuwa nasikia. Challenge. Siku moja nimekuja hapa na suti yangu ya 8,000, suti nzuri. Nilikuwa naipenda sana. Wengi wengi hamjaipata. Hiyo suti mwenye alikuwa anaijua labda ni Nazi na Dorcas. Mimi nafanyia msichana pale deliverance. Alishika suti akakuamilia. Na wale watu niko nao kanisani ni wageni, hata hawajui kuwasha ni nini, wananiangalia namna hivi. Sasa iko ni imagine pastor anafanya deliverance na bado ameshikwa. Bwana apewe sifa. Hiyo si challenge. Baadaye alitoka na vifungo zote. Nilitoka hapo kwanza ninacheka. Ninafurahia tu Bwana. Hiyo suti baadaye sikurudi kuivaa. Niliibariki nayo nikapea mtu. Lakini niliendelea. Bwana apewe sifa. Challenge ziko. Praise the Lord. Siku na siku niliwaambia nimeibiwa vitu zangu za kujifunika. Sasa nitashinda pale nikidwell pale. Si niende nitafute pesa ninunue vitu zingine za kujifunika. Maisha isonge mbele. Praise the Lord. Kwa hivyo leo mzee, hakuna kukasirishwa na mtu, hakuna mtu kukasirisha. Hili neno limekuja wakati mzuri. Hakuna kukasirika na mtu, hakuna kusema hata wakikuja saa 6, wewe kuja saa 1, fanya kazi ya Bwana. Praise the Lord. Unajua unaweza kusimama hapo utangaze useme na watu wote mnatangaziwa kwamba Sunday muingie kanisani saa 1. Na unaona mtu mwingine alafu ndiye anaongoza, anaingia saa 3 na viatu zingine kom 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 kom, alafu anapita anaenda kukaa kiti ya mbele. Bado unaona hii ni shetani. Lakini huwezi kumkemea na uko kwa watu, huwezi kumkemea, unanyamaza tu. Bwana apewe sifa. Na hata mtu anaona kamera inaendelea na anapiga tu kom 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 na anakaa mbele. Hiyo ni challenge, lazima tushinde. Siwezi kudwell kwa huyo mtu. Mimi ni mhubiri wa international. Siwezi kudwell kwa huyo mtu. Huyo ni mtu mdogo, mtu changamoto kidogo isikuzuie kwenda mbali. Utaanza kuongea vibaya, ukosee Mungu kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Na pia perfume, wanapiganga perfume ya spray. Wewe inakupata hata ukiwa kule kwa barabara. Wewe je, kwa mtu ameingia kwa kanisa unaona watu wote wanaanza kupinduka. Maana perfume peke yake. Sijui kama umeelewa maneno. Lakini najua Bernard anaelewa maneno kwa sababu alitueleza siku moja kuna wakati alikuwa anapiga perfume ile kali. So you understand that things. Don't worry. Usikuwe na worry nyingi. Bwana apewe sifa. Challenge ziko. Hata leo kuna watu tuliwaambia waingie mapema, lakini unaona ile masaa mtu anaingia na hana wasiwasi. Na hata hakuna apology. Maana anakuja tu. Mpaka unashindwa. Unashindwa kama umuongeleshe vibaya, lakini unaona hakuna haja kumuongelesha vibaya. Bwana apewe sifa. Mimi nakuja hapa mapema, ninakaa hapa kwa kiti na ngojea washirika. Na ngojea washirika. Na ngojea washirika. Niliingia hapa saa 11. Unaona mshirika wa kwanza anaingia saa 2. Na ako serious. Na anakuambia leo nimejaribu. Kwanza ukicheza saa nitakuja saa 3. Najua hawezi kukwambia na mdomo lakini Bwana apewe sifa. Haleluya. Unaona mtu vyombo imesetiwa, microphone iko vizuri anafanya. Sasa unashindwa. Ni nini anafanya naye? Ni challenge. Ni challenge. Na mwingine anakohoa kwa microphone. Hata atoi anakohoa kwa microphone. Na hata aseme sote. Inasema inaitwa challenge. Paulo anasema namna gani? Tupatie scripture. Philippians 4:6. Paulo anasema nini? Tunaongea ku overcome. Muda ambao umeingia, tunaongea kuhusu overcoming challenges in life. Kuna life challenges ziko nyingi, lakini we must overcome. Anasema namna gani?
Philippians 4:6.
Yes.
Be anxious for nothing,
Usishughulike, usijali kwa sababu ya jambo lolote.
but in everything by prayer
Katika jambo lolote, katika maombi
and supplication
na haja zako upeane kwa Mungu na shukurani.
with thanksgiving, let your request be known to God.
Wacha haja zako zijulikane na Bwana,
And the peace of God, which surpasses all understanding,
na amani ya Bwana ambayo inapita ufahamu
will guard your hearts.
And mind
Italinda mioyo yako na akili zako kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ.
Bwana apewe sifa. Paulo pia amemalizia hapo na kusema kwamba moyo wako ukuwe na amani. Kwa hivyo challenges zingine utashinda kukuwa na amani. Bwana apewe sifa. Kuna pesa ulikuwa unatarajia mahali imekosekana, hiyo ni changamoto. Ulikuwa umeahidi landlord, umemwambia leo ndio nitakulipa nyumba, mshahara imechelewa, hiyo ni changamoto. Mpaka unaona ni kama ni uongo. Si uongo, ni changamoto. Na changamoto zikikuja, kabiliana nazo. Learn how to stand. As a man hufai utoroke, hata kama mambo ni mabaya, lazima usimame imara. Mwanaume yote, hata kama mambo inakaa namna gani, usitoroke, kaa hapo. Na hata mambo usitoroke. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Usifikirie ati kuhama hapa kwenda kuishi Kawangware ndio itakusaidia. Kaa hapa. First, wacha watu wajue unaomba Mungu wa ukweli. Wacha waone vile Mungu anakuambia step to step. Wenyeji watakutolea ushuhuda, watasema tunamjua. Tunawajua hata wakiwa kale kanyumba kingine kadogo pale. Na hata wakati walipata uwanja tunajua. Let people to, watu watoa testimony yako. Bwana apewe sifa. Lakini unatoroka unaenda hata mahali watu hawakujui. Hiyo wachana nayo. Sina changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka mtu ako na pesa, kuna changamoto pia utapatana nazo. Si mliona kuna wakati wasichana walikuwa wanauawa sana wa Nigeria. Wa Nigeria wengine walikuwa hapa, walikuwa wanauawa wasichana wetu sana. Si mlisikia hiyo maneno? Unapelekwa BNB, inaitwa BNB. Ama eh? BNP. BNP. Whatever. Yetu hata kama haitoki vizuri iko na nguvu. Unasikia msichana amechinjwa, ameuawa. Praise the Lord. Kwa hivyo challenge zitakuwa always. Learn how to overcome. Bwana apewe sifa. Just sasa ukijikuta ukiwa hapo peke yako, hakuna haja kuanza kumweleka yeye na hata hiyo watu kwa hii kanisa watu hawakujangi lunch hapo. Wewe wachana na watu. Preach. Hubiri injili. Bwana apewe sifa. Yesu ameshinda haya maneno. Praise the Lord. Kuna wakati unakuta kwamba kanisa lina njaa, lina njaa. Wakati mwingine unakuta kwamba ukiangalia unaona hakuna mtu fulani, mtu fulani hakuna. Eh? Kwanza mtu alikwambia kwamba mimi nitasimamia kitu fulani. Unamwona hiyo Sunday amepiga absent, hajaingia. Ni nini utafanya? Move on. Bwana apewe sifa. Jambo la pili ndio ushinde changamoto, kuwa mtu wa shukrani. Shukuru Mungu hata kwa sababu ya kidogo ambayo umepata. Wacha kusema nilikuwa nafikiria angenipatia ngiri moja. Sasa praise the Lord. Kuwa na shukrani hata kama umepewa 50, hata kama umepata shilingi 5. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe unajua maisha yangu vile inaenda. Praise the Lord. Hallelujah. Jambo la pili, lazima ujue kwamba you are not alone. Bwana apewe sifa. You are not alone. Uko na Mungu. Uko na Bwana. Daily Bwana ako pamoja na wewe. Jambo lingine linaweza kufanya ushinde changamoto ni kutafuta msaada. Kutafuta msaada si ujinga. Usikufu hapo na njaa. Bwana apewe sifa. Ati unasema kwamba ati ukiomba watu watajua maisha yako. Wacha wajue. Omba help. Kama unahitaji msaada, omba msaada. Mnanisikiza vizuri? Bwana apewe sifa. Ule anko yako ambaye anakuanga mgumu sana, pigie simu. Umwambie anko, maneno yangu si mazuri. Hey, watoto wamefukuzwa kwa shule. Usiogope kwamba msaada itafanya utoke katika changamoto. Hiyo ni Matthew chapter 7 verse 7. Matthew chapter 7 verse 7 mpaka verse 8. Mathayo. Bwana apewe sifa. Ask, omba msaada, itakusaidia kutoka kwa changamoto. Kuna mtu anasema kwamba watu wa kwetu watajua mambo ya kwangu. Omba, wacha wakatae, lakini wao waombe. Kuna mmoja tu Mungu atamtumia. Nakumbuka siku moja nilikuwa na changamoto sana, hata kukula ilikuwa ni shida. Sasa simu nilikuwa nayo ni ile simu ya Motorola, ilikuwa Nokia 310, unaijua? Na vile ilikuwa ina ukifungua watu wanasalimiana na hiyo simu, unaijua? Mnaielewa kweli ama nyinyi mjui? Wengine ni kama hata mnakaa mjui. Sasa hapo kwa simu ndio nilikuwa nayo. So unaandika please call me tano na zikiisha hauna option. Kwa hivyo ukiziandika leo ikose mtu kupiga, wewe ngojea kesho. Maana reverse call hata iko inaitwa reverse call. Hata reverse call ya Safaricom haikuwa nayo wakati. So nilikuwa ninaweza kuomba namba. Ninaomba namba naandika kwa karatasi. Natuma please call me tano, natumia watu tano, watu tano. Hakuna mtu ana reply.
Moja nikaamka usiku nikaomba, nikalilia Mungu sana. Ndio ni vizuri kuomba msaada. Wakati nilimaliza kuomba asubuhi, nikatuma please call me zile zangu tano vile nimezoea, nikatuma mmoja kwa anko yangu mwingine, na huyo anko yangu tulionana na yeye mimi nikiwa miaka 10. Sasa amekuwa mtu mkubwa, ni mzee, ni mchungaji, ni bishop. Nikatuma please call me mpaka kwake. Bwana pesi. Nikaona mtu amepiga simu saa 4. Akaniuliza mimi ni nani? Nikajaribu kujitambulisha, mimi ni mtoto wa dada yako, naitwa fulani fulani. Aka lazima ujitambulishe vizuri na ujifunze kujitambulisha vizuri na unyenyekevu, sio kuongea na kiburi. Ananiuliza ulikuwa unataka namna gani? Nikamwambia anko, mimi niko na shida. Niko na shida. Kazi yangu iliisha na niko na watoto na mke na hatuna hata kitu ya kukula. Akaniambia sasa unataka nikusaidie namna gani? Nikamwambia wewe vile unaweza kuona unisaidie, unisaidie. Alinitumia 1000. Aliponitumia 1000 nikaona hii 1000 tukikula, nilikumbuka kama wale wenye ukoma, tukikula tutakufa. And I don't want to dwell in the past. Nilitoka na hiyo 1000 nikaenda Gikomba. Nikaacha biashara ya kuuza vitambaa za sufuria, ya kupanguza sufuria na sahani. Bwana pesa. Nikaondoa ile vile watu walikuwa wananijua, nikaondoa vile hizo zote nikaondoa. Bwana pesa. Ninauza vitambaa. Alafu changamoto ile nilikuwa nayo ni kukutana na washirika ambaye unawahubirianga na unawaambianga leo hii Yesu anafanya kazi. Sasa ndio changamoto nilikuwa nayo. Maana ule mshirika tunakutana naye anakuuliza, "Pastor, na hii unauza pesa ngapi?" Alafu wako na madharau washirika wengine. Naona anaitoa toa na hivi, anaipiga piga na hivi, anakuuliza na hii ya fulani hii kwa ni nzuri hii. Na anakuweka pale, alafu wanakuja wengi. Sasa bwana sifiwe. Sasa unasikia kama kuna hata zile handkerchief pale. Bwana pesa. Hizo ni mambo mimi nilipitia. Sasa nyinyi msikie mmepitia mambo. Hamjapitia, just as hujapitia vitu. You have never haujapitia. I have come today kuambia mtu mahali unapitia, wengine walipita hapo na wakashinda. Bwana apewe sifa. Ninauza vitambaa, alafu anazunguza hiyo katikati ya vitambaa 50, anachukua moja na ni mbao. Anakupa. Unaweka kwa mfuko. Alafu akishamaliza kukupa anamwambia abarikiwe. Anasema amen, kwanza nakuhurumia. Sasa mtu mwenyewe ananiambia nibarikiwe. Na anauza vitambaa za mbao. Oh, Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Overcoming challenge. Bwana apewe sifa. Siku moja nilikutana na dada moja na nilikuwa nimemwombea. Muujiza ikafanyika. Huyo ilibidi nijifiche. Nikasema, Bwana usiruhusu tukutane na huyo. Maana nilimwombea muujiza imetendeka na mimi unajua watu wako na vile kazi nafanya. Mimi ni mchungaji lakini watu wajui ile kazi nafanya. Tena assistant pastor. Watu wajua ile kazi nafanya. Pastor ndiye alikuwa anajua ile kazi nafanya. Na ile kanisa letu Mungu anaye alikuwa amelibariki. Sijui kama ni kubarikiwa ama ni nini. Maana hata pastor bado alikuwa anauza vitambaa. Senior pastor. So yeye ndiye alinionyesha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Inaitwa changamoto. Lakini nilikuwa nauza vitambaa, naambia Bwana, mimi sio vitambaa. Nitatoka kwa hii vitambaa katika jina la Yesu. Nikaacha kukuwa na maono, si kudwell katika vitambaa. Nikakuwa na maono. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Baada ya kuuza vitambaa, nikaona vitambaa zinaleta shida tena kidogo, nikaenda kwa njugu karanga. Njugu karanga sasa ndio iko na changamoto ile mbaya. Sasa kuna kitu mbaya kama njugu karanga. Unakutana na makanga wanakuambia waonyeshe na baadaye wanunue. Bwana apewe sifa. Na bado Mungu anahakikisha hiyo basi nimeenda kuuza hapo Githurai 45, washirika kama watatu wako kwa basi. Pastor, Bwana asifiwe. Praise God, mchungaji. Unashindwa useme amen. Lakini unasema Bwana nisaidie tu. Hii ni changamoto niko nayo na nitashinda. Sasa ndio wanakuwa kwa madhabahu. Na ndio maana hata watu wengine hawakuamini vizuri. Unaona kwa madhabahu vile wanasema leo lazima kiwete kitatembea. Unasema kiwete gani? Na jana ulikuwa unauza njugu. Lakini njugu haiwezi ikazuia Bwana kufanya kazi ndani yako. Hiyo ni challenge. Bwana apewe sifa. Hata kufungiwa nyumba haiwezi ikazuia Bwana kufanya kazi. Fanyia Mungu kazi bila changamoto. Wacha kwanza kusema ati sikukula jana, nilifungiwa nyumba ndio nilishindwa kuja kanisani. Overcoming. Shinda challenge katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni nini nitawaambia washirika wa CFF Kiamumbi muamini ya kwamba Mungu anafanya kazi? Nimewahi kuambia kwamba nimeenda mlimani nikiwa fasting ya 7 days. Ni sasa mpaka ninasikia kama ninaongea na ndimi, niko juu kwa hewa.
Nilikuwa nakasimulia nikasikia kamelia chu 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 mara ya kwanza. Na ni vizuri ukiwa kwa maombi zima simu. Hiyo ni ubaya ya kukosa kuzima simu. Kakalia mara ya pili. Sasa mara ya tatu nikaamua nichukue. Kushika nikakuta ni neighbor. Ananiambia uko wapi? Nikamwambia niko mlimani. Akaniambia unakaa mlimani na huku mlango imeng'olewa zote, watoto wamewekwa nje. Nikamuuliza what? Maombi iliishia hapo. Challenge. So nilifikiria ni kutoroka, nitatoroka niache hawa watoto. Hii familia ni ya bando ama ni nini? Lakini nikasema no, haya mama. Nilitoka na kwanza vile unasikiaga kwa ploti nikiomba. Walikuwa wamenipenda kwa sababu nilikuwa nimeomba watu ambao wametoka kwa ploti. Lakini sasa nimetolewa mlango. Milango ya kwanza, ya pili imekatwa. Bwana pia sifa. Imetolewa mpaka dirisha. Ilitolewa mpaka dirisha. Yaani hiyo siku ya kwanza sikutolewa vitu. Na mimi nikakuja nikakuta ile mambo imeendelea. Nikaingia pale, nikaona watoto wamekaa kwa nyumba, nikauliza mmekaa ni nini imeendelea? Akaniambia milango zimekatwa. Kaambia msijali, Mungu anakuja. Bwana apewe sifa. Nikatafuta kikateni kizito, nikapiga msumari huku na huku na huku, nikaweka pale kama mlango. Katafuta kingine nikaweka pale. Alafu mtu mmoja, mama familia moja nilikuwa ninawaombea sana. Wakawa wametoa chakula nyumbani. Sasa anakuja kututembelea. Mama alikuja na wamama wengine wako na madhara, na wamama mziwe namna hiyo. Alikuja akaingia hivi, unajua hakuna mlango. Akasema haya, na hata mlango hakuna, na akaingia mpaka kwa bedroom. Ai. Sasa niliangalia maneno nikasema, Bwana, ni kweli nimeanikwa kwa msalaba. Unajua si lazima upigiliwe msumari kama Yesu. Hiyo ilikuwa ni kusulubishwa. Na vile ninawaambianga, na unajua nimewatabiria maneno kwa imetendeka. I remember niliombea ndugu yao mwingine amekaa nje miaka 10, haongeangi. Hiyo usiku akapiga simu. Sasa mimi ndo nimetolewa milango zote. Bwana pesa. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Richard. Akakuja akaniuliza, mchungaji, nini nimeendelea? Akaniambia sio utafute nyumba. Nikamuuliza nitafute nyumba, nitafute nyumba hii. Mimi nakaa hapa. Sasa wakati mwenye nyumba aliona kwamba ninawaambia how to overcome challenge. Wakati mwenye nyumba aliona sasa mimi ni kama kichwa ngumu sishikanishi vizuri, alikuja na watu wakatoa vitu zote nje. Na watoto. Na TV ingine nilikuwa nayo ya mgongo kubwa. Yote kwanza alikuwa anataka kuchukua TV. Akafikiria hakuna haja ya kuchukua TV. Akaweka hapo na akanipeleka kwa chief. Nimepelekwa mpaka kwa baraza la wazee. Nimepelekwa kwa chief ya kwamba nimekataa kulipa pesa na nimekwama kwa nyumba yenyewe. Wewe ni nini umefanywa? Ni nini umefanywa wewe? Ni nini inafanya unainama inama moyo kitu tu kidogo inama moyo? Hata umeinama hata kuomba unashindwa. Kwanza tumekwambia leo unaongoza maombi, nasema leo patia tu dada mwingine aongoze maombi. Na vile nasikia moyo wangu imeinama sana. Ni nini? Landlord amenitusa asubuhi akaniambia sinanga akili ndio sababu nimeshindwa kulipa nyumba. Hiyo ni kitu ya kuinamisha moyo. Overcome in Jesus mighty name. Praise the Lord. Na nikiwa kwa chifu nikamwambia chifu mimi sijakataa kulipa pesa. Ni kazi sina. Chifu akaniambia na kwa nini hutaki kuhama? Nikamwambia nikahama niende wapi? Na ni hiyo wakati wa corona. Nikamwambia nikahama niende wapi? Na niko na watoto. Nikatoka kwa chifu nikaenda nikakuta watoto wangu bado wamekaa pale nje wameniongojea na ni saa 6. Na mimi pia nikakaa nao. Inaitwa kuovercome. Hakuna kutoroka. Na ndio Bwana alikuja nikiwa nimekaa wapi? Sasa wewe unataka kutoroka uende wapi? Changamoto kidogo zikikuja umetoka. Hii kanisa kwa nini siku hizi watu hawakai? Sasa wewe ulikuja kuangalia watu ama ulikuja kanisa? Ati wamama ukiwaambia ni kichwa ngumu. Wewe ulikuja kuangalia wamama kichwa ngumu ama ulikuja kuomba Mungu? Haya. Mathayo 7:7 inasema namna gani? Usiogope kuomba msaada.
Matthew 7:7. Ask and it will be given to you.
Omba nao utapatiwa.
Seek and you will find.
Tafuta nao utapata.
Knock and it will be opened.
Bisha bisha. Kuna watu wakiwa katika harakati ya kubisha, wanapisha. Mungu anakuja anakuta tayari na hasira zako na kukosa kuongoja kwako haraka tayari ulishaamua. Sasa hata Mungu malaika anakuja anasema, oh, hata Justus hayuko pale kwa nini? Ameshatoka. Ameenda juu ya kuongojea umechoka. The Bible says, bisha, fungua, itafunguliwa. Kuna mlango unaweza kwenda kubisha. Juu ya changamoto kidogo, wenye nyumba bado hawafunguangi haraka. Wewe umeshatoka. Umeitwa mahali interview. Wewe ndio uko na shida na hutaki kuongojea. Umeenda pale na ma attitude. Umeambiwa tu kitu kidogo umesema mkae na makazi zenu. Wewe waacha hiyo mchezo. Unahitaji msaada. Wacha hiyo mambo ya kuongea vibaya.
Wakati unahitaji msaada, nyenyekea. Hata ukipatiwa unga haina mboga, usianze kuuliza na mboga iko wapi. Kuna mtu aliwahi kunisimamisha kwa barabara akaniita vizuri, pastor, nikasimama. Akaniambia nataka hivi hivi unisaidie uninunulie unga. Na sasa condition yake ilikuwa mbaya. Maana ukitaka msaada usipende condition. Aliniambia ninunulie unga kubwa. Bwana apewe sifa. Ninunulie unga kubwa na ninunulie na mayai. Niliangalia na unajua tayari tumefika kwa duka. Nilimwambia wewe, hakuna unga nakurudia, na nikatoka nikaenda. Utaanza kunipangia pesa zangu. Ukitaka msaada kile unapewa chukua. Ukienda mahali uko na njaa upewe githeri hata kama haijaiva vizuri. Wacha iive kwa tu na wewe usinungunike. Enda utafute nini inaitwa namna gani ino. Kunywa ino, songa mbele brother. Mungu atakubariki. Bwana apewe sifa. Usiende ukaenyewe chapati hata kama zimeungua na umeletewa. Praise the Lord. Na uko katika changamoto. Wewe kula chapati na uache mambo mengi. Moshi haitakaa kwa tumbo. Praise the Lord. Na kuna wakati utakula vizuri. Bwana apewe sifa. Kuna wakati nilitafuta nyumba na ninatafuta nyumba ambayo ina deposit. Mimi sikujali ati ni nyumba ya kiasi gani. Bora nipate pale pa kulala. Sasa unataka kutengeneza standard za nini hapa? Mimi nataka lazima ikae namna hivi, lazima ikuwe na CCTV, lazima kuwe na wifi. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kutoka kwa maisha ya juu kurudishwa chini. Hiyo ni challenge. Na hii inaweza fanya watu wengi hata mtu ajiue. Inaweza fanya mtu achanganyikiwe hata aache kuokota makaratasi. Changamoto kama hii ikikuja, shinda katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Number 5, accept support. Kubali support yote ambayo unapatiwa. Hata kama ni shilingi 10, kubali. Maana ukukuwa nayo. Chukua na shukurani. Kuna wakati nilikaa miaka ngapi? 3. Mimi kuona mia inakaa kwa mfuko yangu ilikuwa ni kama muujiza. Na mimi ndio huyu niko. Wewe tu ukikosa pesa kidogo macho inakuwa ready. Tunaona hata akili inaanza kukimbia mbio. Na bado sasa nilikuwa kanisani. Ninainua mikono. Haleluya. Na kwanza amen ndio mimi napiga. Mimi ndio watu walikuwa wanajua mtu akupiga amen. Napiga amen na makofi. Pa pa pa. Amen. Amen. Lakini pesa hakuna. Sadaka ninaomba. Nilikuwa ninaangalia ndugu mmoja tulikuwa tunakaa naye chairman wa kanisa. Maana bado nilikuwa mchungaji. Ninamwambia tafadhali ni asimu usinikopeshe maana sina mahali pa kulipa. Na kwa sababu aliangalia moyo wangu, maana hata jioni wananiita kwao niende niwaombee mambo fulani, na naombea inatendeka. Ananitafutia 300, hiyo 300 na ikawa tight 30. Sadaka ninaikawa vizuri na nibakishe ya saba. Bwana apewe sifa. So you can imagine sadaka unatoa pesa ngapi? Na ninakumbuka siku moja kulikuwa na kwa kanisa. Watu wanatoa pesa, unasikia ngiri 10, ngiri 5, ngiri 20, ngiri 50. Hii na mimi nikasema nitaenda niaibishwe ama namna gani? Niko na 100 na hiyo 100 niliomba. Maana ni siku ya harambee. Na unajua sisi ndio tunakanga zile viti za mbele. Usifikiri wewe ndio wa kwanza. Tumepita hapo sisi. Bwana apewe sifa. Nataka kusaidia mtu. Wacha kujiua, wacha kukunywa rada and rada. Shida ya changamoto katika jina la Yesu. Ukifutwa kazi si mwisho wa maisha, utapata kazi nyingine. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Nilisikia hata kuna mhubiri alifungua huduma karibu mara 7 ikianguka. Nafungua inaanguka, nafungua inaanguka. But I don't pray that. But hii inaweza kuwa ni changamoto. Bwana apewe sifa. Omba na wewe utapata. Wakati niliona watu wakitoa vile wanatoa, usiogope. Kama hiyo ndio uko nayo, wewe tokelezea. Na kuambia ilifungua mlango. Nilienda na mimi vizuri, nikijaza vile watu wanajaza, kwa sababu mhubiri alisema wale wananipenda watokelezee wanisupport. Sasa wewe unafikiria mhubiri akisema na hivyo na nyinyi mko hapo mbele. Ukikataa ukikaa chini, si watafikiria wewe ndio unachukianga pastor. Wewe ndio unaambianga pastor mambo mabaya. Kwa hivyo nilitokelezea na koti moja imechapa hapa, ilikuwa navy blue. Imechapa hapa mpaka imetani, maana ilikuwa inaoshwa na maji. Hata dry cleaner haiwezi pelekwa. Utatoa hapo 500 ya kuosha suti na unataka ya kukula. Kwanza utapata pesa ya kula na kupeleka kwa dry cleaner. Kwa hivyo niweke kwa beseni ikanyagwe, itolewe hapo ianikwe. Kesho kwa mwili. Ama niende niombe pass, nijaribu kuinyorosa nyorosa vizuri. Imetani kala. Nikatokelezea nikaenda, nikampatia. Akaangalia hiyo pesa akaniambia, hata wewe umenipa kitu. Nikamwambia yes.
Akanikumbatia. Akaniambia Mungu akubariki. Na ni kweli Mungu alinibariki. Alinikumbuka. Mungu alinikumbuka. Overcoming, si kubadilisha kanisa, si kutoka kwa kanisa, nilikaa hapo. Kwanza watu walikuwa wanajua kwamba mimi ndio mtu ambaye sinanga ya kutoka kwa hiyo kanisa. Lakini siku moja Mungu wangu akakuja, sema Mungu akakuja. Baada ya kuovercome changamoto, nilitoa kazi. Ilikuwa ya kuweka hii kitu inaitwa master. Nikaweka nyumba wiki moja nikalipwa 150. Nakwambia nilikuwa nasikia kama miguu Yesu kanyaga chini vizuri. Wewe baba, unaona mtu anatengeneza mwili unajua kila siku kwenda kwetu. Ni ile unafikiria ni kama mabega imeinama, ukalishe vizuri. Maana shida inaweza kufanya hata style ya kutembea ibadilike. Unajua kuna watu mnaona ni wanyenyekevu kanisani, sio unyenyekevu. Ni hapo hapo kwa stage. Changamoto ndio tunaona wazi na hata ukimwita unaona anakuja mbio. Pastor unasema namna gani? Lakini kuna siku utakuwa unamuita unaona anakawia. Ama siku nyingine unasikia anakuambia niko na dili imeiva. Ongea haraka kile ulikuwa unataka. Ni shida ya pesa ulikuwa nayo. Hata kabla hujamaliza unataka kumwambia anakuuliza ni shida ya pesa ulikuwa nayo. Kama ni shida ya pesa, wacha nitakusoti. Na si hata pesa ulikuwa unataka. Huyo ni mtu ambaye ameshapita mahali hapa sasa. Lakini wale watu wako hapa na wale wako hapa ndio washirika wengi tuko nao. Hapa pa ku overcome challenge ndio tuko na washirika wengi wako hapa. Mwingine jana alipigwa na mzee. Mwingine jana mzee alilala nje, hakukuja. Mwingine ameacha na watoto sita hapa. So unafikiria badala ya kuja na sadaka, kwanza anakuja unaona amesimama hapa mbele, unafikiria kwamba ni sadaka ameshika kwa mikono. Ndio unasema watu waweke mikono juu, unakumbuka kumbe hata si sadaka. Nakwambia nikumbuke hata jana my husband hakukuja. Nikataka niweke kwa maombi, nyumba haijalipwa. Mpaka unashinda sasa. Lakini sasa tufanye nini? Sisi tutaovercome katika jina la Yesu. Kwa hivyo usiogope msaada, hata ukipatiwa shilingi 5 chukua. Bwana apewe sifa. Jeremiah 33:3. Jeremiah 33:3. Karibu nimalize, karibu nimalize tu. Give me some few minutes. Nitakuwa ninakamilisha. Jeremiah 33:3. Bwana apewe sifa. Seek. Jeremiah 33:3. Tumepata, kama tumepata tusome. Alafu ya mwisho kabisa tutasoma Mithali 24:10 alafu tuombe. Jeremiah 33:3 tusomewe. Watu wanaogopa kusoma Biblia mama.
Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things
Call to me and I will answer you. Ningetaka kuambia mtu kitu kimoja ya kwamba hata ukiwa katika changamoto, jifunze kuita Bwana. Jifunze kutegemea jina la Bwana. Na Mungu atakutoa katika hizo changamoto katika jina la Yesu. Daudi akasema I wait in God. Hautatoka in Jesus name. Endelea kidogo msomaji.
which you do not know.
Nitakuonyesha mambo usiyojua. Endelea.
For thus says the Lord, the God of Israel, concerning the houses of this city and the houses of the kings of Judah, which have been pulled down to fortify against the siege mounds and the sword.
Asema Bwana Mungu wa Israeli, Endelea.
They come to fight with the Chaldeans, but only to fill their places with the dead bodies of men, whom I will slay in my anger and my fury.
Amen. Bwana abariki neno lake. Bwana apewe sifa. So learn how to call Jesus every day. In Jesus name. Jesus, I thank you. Jesus, I worship you. Changamoto hizi zitaisha katika jina la Yesu. Hata ukiona leo uko na nguo moja, usikuwe na shida, mambo utakuwa nayo. In Jesus name. In fact, nawatabiria katika jina la Yesu ya kwamba itafika mahali kanisa letu kila mmoja atakuwa na nyumbani kwake anatoka. Wale wanaamini na hiyo itafanya kazi ndani yao. Na kila mmoja atakuwa anaendesha gari katika jina la Yesu. Praise the Lord. Despite changamoto uko nazo saa hizi, isikufanye uone kama Mungu hayuko mkubwa. Overcoming that challenges. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Kama saa hizi unateseka, hautateseka miezi zote. Mwaka utaisha ukiteseka, Mungu atafanya jambo. Proverbs chapter 24 verse 10. Proverbs chapter 24 verse 10 ninamalizia. Proverbs 24:10. Overcome challenges. Overcoming challenges in life.
Kuna challenge za kusemwa. Si unajua hata ukinona wataanza kusema, "Hey, na Grace siku hizi amenona." Hii na unamwangalia vile anakaa kifua. Anakaa kifua kama ya mwanaume. Watu, hiyo ni changamoto. Ni challenge. Bwana apewe sifa. Sasa siku hizi mkimwangalia anaendelea tu kuwa mrefu. Anakuanga mzima kweli. Anavaa. Watu ni watu wataongea. Bwana apewe sifa. Lakini kuna siku Bwana atakutengenezea njia katika jina la Yesu. Mpaka wengine watakuwa wanakuuliza wanasema kwamba ni wewe Justus. Nawaambia ni mimi. Ni mimi tu. Bwana apewe sifa. Nimewahi kutembea na miguu kwenda town na kurudi, na si mara moja ama mara mbili. Na hata miguu ilikuwa inafura. Na hii sikuwa nachoka. Kwanza ninaenda ni kama ninaenda kasi. Naamka asubuhi nimepaka koti yangu vizuri. Maana nimechoka kukaa kwa nyumba. Ninatembea mpaka Uhuru Park. Naenda nakaa chini, masaa imefika na Haleluya! Na si ati naenda maombi. Unajua ni vizuri kuambia ukweli. Wacha hii kwanza niwaambie kama tusomewe. Si maombi nilikuwa ninaenda. Yaani nilikuwa nataka kuonyesha watu wa plot mimi naenda ka. Wasinizoea tena kwa mlango. Ai, wasinilete. Napiga koti yangu vizuri nachomoka. Nina kwa barabara natembea. Vumbi inanitandika, ninaenda. Siku moja Bwana alinihurumia. Niliokota pesa kwa barabara 1200. Nilikuwa naokota tempo, mbao, 50, 100 na pengine hata ni kwa stage. Nakumbuka pesa nyingine niliokota katikati ya city. Magari zinakuja zinakuja, nimeona noti ya 200 katikati ya barabara. Nimesimama. Ninaiangalia. Nikashindwa watu waioni. Na magari ni nyingi. Niliomba Mungu nikaambia Mungu fanya jambo ipatikane. Na wacha nikwambie usicheze, usicheze wakati mtu ako katika situation. Maombi unaombanga ni nyororo na inaendanga. Magari niliona jamu imepatikana mara moja kwa. Na mimi nikaenda polepole, ni kama ni zangu. Nikachukua. Na si wanachukua nafungua, naweka kwa mfuko. Nikaenda kukaa nikakuta niko na 1500. Wakati niliangalia niko na hiyo pesa nikasema sipande gari. Ninarudi hiyo siku nirudi na matumbo na unga. Unajua watu nafikiri zilikuwa kazi. Simchukue imani kama ya pastor wenu katika jina la Yesu. Iwafanyie kazi.
Amen.
Hakuna haja ya kulia. Tunaona ukikuja kwangu na kuambia amini, itatendeka katika jina la Yesu. Praise the Lord. Just as ukitoka vile watoa wa plot unakuja kwa kanisa ni kazi unakuja. Ng'ara kuja. We wache wakuulize unaenda naenda kazi. Hii ndio ndio wewe. Na ukikuja hapo na Bwana na kwenu hakuna kama wewe, raba baba kushara raba raba baba kushara. Ukiomba omba namna hivi watu wakipita pita kwa barabara watasema na kuna mtu anaomba kwa hii kanisa. Ningetaka kuingia nijue nani anaomba omba. Hauwezi ukajua siku yako itafika. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Changamoto ya kutembea na kiatu kimoja hii hamjui. Kiatu inainama hivi. Unaijaribu kuiweka vizuri na kataa. Bwana apewe sifa. Alafu naambiwa ndio mhubiri sana. Na uko na hiyo kiatu. Unasimama hapa. Na unajua sasa wahubiri wa Pentecostal kama sisi, kama mimi. Nyinyi mnaona mimi mtu wa kufungiwa hapa nisimama. Ati nimekaa hapa, wapendwa, pokeeni, pokeeni. Nani? Nilikaa hapo na hiyo kiatu, nikasikia sasa imefika ya mwana wa Mungu, sasa anataka kujidhihirisha. Bwana apewe sifa. Challenge nikasema hakuna. Kwani wanaangalia kiatu ama wanaangalia nini? Nikasema watu wote wanataka kuombewa kulingana na hilo neno, wakuja hapa mbele. Niliona hata watu wa magari wametokelezea. Nikasema kwa hivyo hawaoni viatu. Nilitoka, nilifika pale, nikaweka mikono, pokea. Receive my brother. Pokea katika jina. Wanapokea wakirudi, wengine wanarudi. Pokea, pokea, wanarudi. Kesho yake nililetea kiatu mpya. Shinda changamoto. Acha kushinda shinda hapo ukisema, ni kwanza nilikuwa nauliza nitasimama aje kwa watu. Wataniona namna gani? Baada ya kuhubiri injili nikamwambia Bwana Yesu, si kiatu inafanya waonekane, ni wewe unaonekana. Kwa hivyo shuka katika jina la Yesu. Wewe unashindwa kuserve Mungu kwa sababu ya changamoto kidogo tu. Bwana apewe sifa. Unashindwa kuserve Mungu kwa sababu hujui injili na wale walichinjwa. Hata wewe uone nani? John the Baptist sababu ameombea Herode arudishe bibi ya ndugu yake, si alikatwa? Wewe umekatwa wapi? Uko na mwili wako mzima na bado changamoto zinakushinda. Tusomee maandiko my sister, tumalizie hapo. Tuombe tuende nyumbani katika jina la Yesu.
Proverbs 24:10.
Yes.
If you faint in the day of adversity,
Ukishindwa siku ya majaribio,
your strength is small.
nguvu yako ni kidogo. Nataka mtu ainue nguvu yake leo katika jina la Yesu. Nataka uinue nguvu yako, muscles yako, uinue imani yako katika jina la Yesu.
Na kuna watu leo tunawaombea hapa miujiza itendeke katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo situation imekuwa kwa muda mrefu iisha leo in Jesus. Bwana apewe sifa. Kama ni situation ya pesa, umalize hii changamoto leo katika jina la Yesu. Haleluya. Tusimame juu kwa miguu zetu. Rakabashakaramaka. Simama juu kwa miguu zenu, simama juu kwa miguu zenu katika jina la Yesu. Wewe mikono zako weka mbele za Bwana. Nena na Bwana, fungua kinywa chako mwambie Bwana, nisaidie. Nisaidie kutoka katika hii changamoto. Hii mambo ambayo si unajua ile mambo iko mbele yako. Nisaidie katika jina la Yesu. Hizi vitu ambazo zimenizingira, mambo ambayo imenikumba katika jina la Yesu. Ni watoto, ni nyumba, ni familia, ni ndoa. Ninaomba Bwana uingilie katikati katika jina la Yesu. Inua sauti yako uongee na Bwana. Mwambie Bwana, mchana wa leo nionekanie katika jina la Yesu. Vile nimeingia kwa hii madhabahu, ninaomba Bwana unionekanie katika jina la Yesu. Shaka rama mama raka rama shaka raka.